Kwa hiyo kwetu sisi maandalizi yanakwenda vizuri, hatuna shida yoyote, wachezaji wana hari, wana moral. Na kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba safari hii sisi hatuendi kwenye mechi ya kisasi. Sisi tunaenda kwenye mechi ya heshima. Tunahitaji kwenda kuwadhalilisha Yanga Africa. Yaani wanakwenda kudhalilika. Na kosa kubwa walilolifanya ni kukanyaga ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike. Hilo ndio kosa walilolifanya. Yaani wale bora hata wangechagua uwanja, wangesema kwamba sisi hatuchezi Tabora. Lakini kitendo cha kukanyaga Tabora, uwanja wetu wa Tabora, tayari mpaka pale tumeshawafunga. Na ndio maana unaona sasa hivi wanaweseka, kila mtu anahangaika. Kwanza wamekuja kwa mafungu. Kwa hiyo namna ambavyo wamekuja kwa mafungu ndivyo ambavyo wataondoka kwa mafungu. Kwa hiyo Tabora United ni timu ambayo haiwezi kutishika na kitu chochote. Picha linaanza, wamekuja wameanza kuhangaika, wanachinja ng'ombe 20. Si tunajua zile sio ng'ombe za sadaka. Si tunajua kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia. Sasa sisi tunawaambiaje? Hata wangechinja ng'ombe 100, wangechinja ng'ombe 1000, as long as kwamba wao wameshakanyaga ardhi ya Tabora, lazima kipigo kiko pale pale. Wao wanapanga kuja kulipiza kisasi. Sisi Tabora hatuna ratiba ya kulipiza kisasi. Tabora sisi tunatafuta heshima na kuwadhalilisha watu ambao wanaongoza ligi, kuwadhalilisha watu ambao ni mabingwa watetezi, wamekuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Na tunajua mechi yetu sisi ndio itakuwa indicator kwao ya kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa ama hawapati. Sasa ubingwa wataupatia Azam, Mashujaa, Dodoma Jiji, watapatia timu nyingine huko, lakini hawawezi kutangaza ubingwa ama hawawezi kuwa na indicator inayoonyesha kwamba wanaweza kuwa mabingwa kupitia Tabora United.